Naitwa Hamisi Livembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Niko hapa, nimekuja leo kuja kuangalia hii uharibifu ambao umetokea hapa baada ya kuwa nimeona kwenye mitandao kijamii na vyombo vya habari siku ya Ijumaa wiki iliyopita kuona kwamba hapa kulikuwa na watu wanabomoa hapa, na kabla hapo nilipata taarifa hizi kupitia kwa viongozi wangu wa wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga. Waliniarifu kama kuna msitofahamu kidogo kati ya TRA na kati ya TRC na mwekezaji wa hapa. Basi tukawa tunawafuatilia na nikawashauri cha kufanya. Sasa ghafla ndo nikasikia juzi hiyo majuzi kama panavunjwa hapa. Sasa nikasema pamoja nao basi nije nijiridhishe nini kimetokea. Kwa nimekuja, kwanza ilikuwa kuja kuangalia athari yenyewe zilizopatikana, lakini pia kuja kumuona, kuja kumpa pole mwathiriwa au muhanga wa hilo tukio lenyewe. Na pia pamoja na kwamba nilitumiwa hizo document mbalimbali ambazo alikuwa anatumia na yeye na TRC ikiwa kama ndo wapangishaji wa ile eneo na yeye ni kama mpangaji. Nimekuja kujiridhisha zaidi, kuja kuziona zenyewe hard copy, na nimeona hicho kilichotokea. Kwa upande wetu sisi kama wafanyabiashara tunaona kwamba huyu bwana ameonewa, kwa sababu hata katika barua zao TRC walimpa ile eneo kihalali na alikuwa analipia kodi, alilipa kiasi wanachokuwa anataka, isipokuwa wanasema katika zile barua kwamba alizidisha eneo, yani kama labda ulipangiwa ujenge mita 5, umezidisha labda mita 1 au mita 2, kwa sababu hawajasema amezidisha eneo kwa kiasi gani na upande gani, kama kwenda mashariki, kwenda makaskazini, kusini, au hakuna ufafanuzi ambao umetolewa kwamba chanzo hasa cha mgogoro huu. Wao wanasema tu kwamba amezidisha eneo kuliko lile alilopewa katika ujenga nani uwekezaji wake, naomba ukubaliane, lakini hakuna ufafanuzi mle eneo alilozidisha lipi. Na je, katika kuzidisha hicho kipande ilikuwa busara kubomoa mradi mzima? Isingefaa kutoa tu hicho kipande cha ambacho amekizidisha ukakiondoa, au labda kuongezea ile kodi kulingana na hicho mita zilizoongezeka? Maana ilikuwa jambo jepesi tu, kwa sababu kama walipeana kihalali wakakubaliana, kazi ilikuwa inafanyika, swala kwamba amevuka zile mita ulizompangia, kama kweli lilitokea hilo, si ndio la kukaa kujadiliana hizo mita zilizozidi mnafanyaje, kama kuziondoa ama zilipie. Mimi nadhani hilo lilikuwa jambo jema kabisa. Kwa hiyo sioni kama kulikuwa na jambo kubwa kiasi hicho mpaka ya kumvunja miguu. Maana unamvunja miguu mwekezaji, unaharibu mali zake kama hivi, alikuwa na wafanyakazi mwenyewe anategemea naishi hivi. Huwezi kujua uwekezaji huu ulikuwa cash za kwake au alikopa benki, huwezi kujua. Maana biashara nyingi sasa hivi watu wanakopa benki. Kwa hiyo mimi nadhani nimesikitishwa sana na hichi kilichotokea, nimeona basi kwa sababu kuna hatua zingine mbalimbali zimechukuliwa, lakini pia wako viongozi wangu wafanyabiashara hapa wa Tanga, tawaomba wajaribu kukaa tena na hawa TRC tuone nini hasa shida mpaka wanafikia kuchukua maamuzi ya namna hii. Mambo haya tulishatoka sasa hivi. Kwa uongozi wa sasa wa awamu ya sita haupendagi mambo ya namna hii. Kipo kipindi kweli haya tuliyazoea, yakitokea wala ushangai, lakini kwa sasa yakitokea unashtuka. Na ndio maana mimi nimetoka huku kuja Dar es Salaam kuja kuangalia nini hasa imetokea, shida ilikuwa nini. Kitu mkuja tumeona hizo barua zilizokuwa naandikiana, hakukuwa na shida kubwa ya kufikia mpaka wafika walipofikia. Kwa mimi nadhani tutaendelea kuwashauriana nao. Mimi kama kwa ngazi yangu wa taifa nitajaribu kushauriana nao makao makuu, lakini viongozi wetu wa mkoa wa Tanga nitawaambia waendelee kushauriana na ngazi yenyewe kama TRC. Lakini TRC kwa sababu ni shirika la serikali, wapo wasimamizi wa taasisi zote za serikali. Kwa hiyo waende kwenye ofisi za barasi au mkuu wa mkoa wajaribu kukaa wazungumze pande hizi zote mbili ambazo zinashindana, ili ya mambo ya nani yarekebishwe ili mambo yaendelee. Nadhani
Njia waliotumia kufanya hii ni nzuri.
nimesema kwamba katika maelezo yangu kwamba nimesikitishwa sana na utumiaji wa nguvu za kupitiliza kwenye jambo ambalo lingekaa kwanza wakazungumza. Wameshindwana wao, wako viongozi wafanyabiashara hapa wapo, sisi wapo ngazi ya taifa, tuone nini, kwa sababu kama wanachosema kwamba amezidisha kipande alichopewa wao, amezidisha zaidi ya alipopewa. Kwanza kijulikane kipande kile kipi, alafu tuangalie, tunajadiliana kama je aongeze hicho kodi alichokuwa amepangiwa mwanzo, au labda kile kipande alichozidisha kiondolewe. Ilikuwa jambo jepesi tu. Jambo jepesi kabisa. Mimi sioni kama hii njia iliyotumika sawa sawa na tujuma maguvu, jambo ambalo mnakaa mezani mkaelewana tu, niende likaisha kirahisi kabisa. Sasa sioni shida iko wapi. Na kwa sasa sisi tuko katika msisitizo wa kuhimiza sana uwekezaji wa ndani.
Na serikali inatuunga mkono kwa jambo hilo, nataka kuwezesha watu wetu wa ndani wainuke kiuchumi, na mama anasisitiza sana jambo hilo. Sasa inapokuwa mtu anajitokeza kama hivi, anajaribu kuwekeza kama hivi, uwekezaji mdogo tu, alafu unakuja unamvunja miguu. Mwingine atapata nguvu tena ya kuwekeza. Kwa hiyo mimi nadhani hapa ameweka milioni 68, nimeambiwa alikuwa amewekeza. Na kweli inaonekana hata hivyo inaonekana alikuwa andiki sawa sawa. Sababu ninavyoona mimi kwa macho ni zaidi ya hivyo. Ila inawezekana sababu ya biashara wakati kujenga unatoa mfuko huu unampa mtu na kibarua uandiki. Lakini zaidi ya hivyo alijitahidi kwa kweli. Sasa lakini ndio hivyo wamemrudisha nyuma sana. Lakini bado tunao nafasi ya kuendelea kukaa kuzungumza hapa, mambo yakaendelea kama kawaida. Kwanza inapendezesha mji, lakini pia watu wanapata huduma, lakini pia watu walipata ajira, lakini yeye mwenyewe anaweza kuishi kwa kutumia hiki hapa. Kwa mimi nadhani ni jambo la kati ya hizi pande mbili wakae sasa, wasikae peke yao, kati yao wane wapangishaji na mpangaji, lakini wapate na viongozi wa ngazi zingine wawasikilize pande zote mbili. Ikiwezekana viongozi wa serikali wakichanganyika na viongozi wetu wafanya biashara wa hapa, wakae na hawa wawasikilize, wanasema nini waseme nini, alafu waone wanaposhindana wapi. Naitwa
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.